Naam, kwa jina naitwa Engineer Fussi. Leo nataka nielekeze kama introduction of EPANET. Lakini kabla sijafika kwenye introduction moja kwa moja, kuna basics nitakiwa uzifahamu. Basic ya kwanza ni kuingiza mchoro wako ambao upo kwenye AutoCAD kupeleka kwenye EPANET. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kwa sababu saa hizi miradi mingi tuna design tunachora kwa kutumia ArcGIS. Sasa nataka nikupe elimu pia kufahamu jinsi ya kutransfer au conversion ya network iliyo propose kutoka kwenye GIS kupeleka kwenye EPANET. Sasa hapo kuna procedure tatu. Procedure ya kwanza, mchoro ukiwa kwenye GIS inatakiwa uconvert upeleke kwenye software inayoitwa AutoCAD. Then utatoka kwenye AutoCAD utaupeleka kwenye mfumo ambao EPANET unaofahamu. Tutatumia software moja inaitwa epacad. Then kwenye epacad tutatransfer kupeleka kwenye EPANET tayari sasa kwa kuanza kufanya design. Kwa utangulizi tu, hii ni muonekano tayari wa mchoro ambao proposed layout ambayo imeproposiwa ipo kwenye GIS. Nataka sasa niitoe ili nipate urahisi, kupata urahisi wa kufanya kazi kwa uharaka ukiwa na miradi mingi. Ukitumia EPANET unakuwa na design kwa spidi nzuri na unakuwa na uhakika wa kazi yako. Sasa tayari nipo kwenye EPANET, kwenye GIS. Nataka nitoe mchoro huu kwenye GIS niupeleke kwenye AutoCAD. Ni rahisi tu, unakuja kwenye ArcTool hapa, hii hapa imeandikwa ArcTool Box, utabonyeza hapo. Utakuja hapa kuna sehemu imeandikwa Conversion Tools, utabonyeza kwenye Conversion Tools, then utaangalia unataka kutransfer mchoro wako uende kwenye nini, kwenye Excel, kwenye GPS, kwenye KML, kwenye PDF, kwenye raster. Lakini mimi nataka nipeleke kwenye AutoCAD. Naingia hapa kwa sehemu imeandikwa to CAD, nita double click hapa. Baada ya hapo naweza nikaambiwa hapa, je, una add CAD file au na export to CAD? Mimi na export to CAD. Kwa hiyo nitabonyeza hapo export to CAD, itaload kwa sababu hii software kidogo ni nzito, itaload. Kisha load itakuja hapa sasa, natafuta file ambalo mchoro huu wangu huu upo ni file gani? Kwa lazima uwe una mafaili utakuwa umealink tu. Kwa unachokifanya nitabonyeza hapa. Nikibonyeza hapa itanifungulia nichague faili gani ambalo michoro yangu ipo. Mimi faili yangu liko desktop, nimeandika extension, naitafuta faili yangu ambalo liko desktop iliyoandikwa extension, hili hapa extension Shuwasa. Nitabonyeza hapo, then natafuta mchoro wangu. Mchoro wangu mimi ni mchoro gani? Huu mchoro ambao nimeuchora hapa tayari unafahamika jina lake, nimelisave kama kwenye file la extension. Kwa hiyo nitaingia kwenye file extension hapa, natafuta ule mchoro ambao nimefanya nini, nimeuchora. Kwa hiyo ukiingia kwa mfano kama hapa tayari na extension yangu file imeandikwa Bosongo, au kama sio hili naweza nikachagua file nyingine ambayo liko hapo hapo kwenye hiyo extension. Fungua hapo extension file lako, natafuta file lako ambalo lipo ambalo wewe unataka ulifanyie kazi. Maana kishaingia hapa mimi na file langu liko hapa. Ikishaingia hapo tayari inaniletea zile tunaita shape file. Hizi alama hizi ni shape file ambazo tayari nimeziingiza kwenye GIS ambazo ni compatible na kitu ambacho nimekichora. Kwa hiyo ninachokifanya nakuwa na select hizi shape file ambazo nataka. Kwa mfano kuna hii ya pipe naitaka na select. Naitaka shape file ya bend na select. Huku unabonyeza shift, huku unabonyeza control na select shape file ninazozihitaji. Baada ya hapo nabonyeza neno add, zenyewe zitajiadd hapa hilo shape file. Baada ya hapo, sorry, narudi mdogo mdogo. Tayari shape file zangu zimeshaingia hapo. Kwa mfano kama hii ni shape file ya pipe, hii shape file ya bend. Nikishamaliza hapo nachagua ni save sehemu gani. Kwa unaweza kuchagua faili gani usave. Naweza nikasave kama ni trial na save kama trial, nabonyeza save. Nikisha sasa mimi tayari nishai save hiyo. Utabonyeza save, yenyewe itajirodi, itakuwa tayari imefanya nini? Imejisave. Ukishamaliza hapo sasa tayari mimi nishai save kule kama trial. Yaani nimeita Mtandao huu nimeusave kwenye AutoCAD kama trial. Kwa hiyo nakuja kwenye file yangu ambayo nimesave hapa kwenye extension, natafuta file la AutoCAD ambayo limeandikwa trial, ndio hili hapa. Sasa hii faili limejisave kama DWG. Tayari tunafahamu kwamba EPANET haipo compatible with DWG, with any file with DWG file. Kwa unachotakiwa faili hili sasa nilitoe kwenye DWG file nilisave kwenye DXF ambalo ni compatible na EPANET. Kwa hiyo nikishalisave tayari, maana tayari unafungua mtandao wangu. Mtandao wangu ambao niliochora hapa ni huu. Lakini kibaya sasa mtandao huo unakuwa hauna description. Ila point zote na hizi line zote zipo, ila description kama ambazo zinaonekana kwenye ArcGIS, description zote hizi hazipo. Kwa hiyo nitakuwa na kazi sasa, niingia kwenye EPANET kuzi input hizi description accordingly to the layout. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikishafungua hii AutoCAD yangu, mtandao wangu huu tayari, lakini tayari ukiangalia layout hii inavyoonekana ni similar na hii ambayo inaonekana. Kwa hiyo ukishamaliza hapo sasa, naifungua AutoCAD yangu ni hii hapa, na save hili file sasa kama DXF ili iwe compatible tu kwenye EPACAD. Kwa hiyo tayari naingia file, save as DXF, nachagua hapo kwa sababu hapa kuna extension nyingi, kuna DW. Kusave kwenye DWG haitaweza kusomeka. Kwa hiyo naisave kama DXF. Natafuta faili ambayo hapa extension iliyoandikwa DXF ya mwaka wowote ule, inategemea na wewe unatumia AutoCAD ya mwaka gani. Kwa hiyo mimi naisave kwenye DXF 2008, kibonyeza hapo nasema okay. Nikishabonyeza okay, kwa sababu nishalisave tayari file langu ni hili hapa, kwa hiyo haina haja kusave tena, nitasema okay. Nitakuwa nimemaliza tayari kusave mtandao wangu kwenye DXF file. Baada ya kusave kwenye DXF file sasa, DXF file natakiwa niuchukue mchoro sasa wa DXF file niuweke kwenye extension ya .net au INF, yani maana yake ni network, na iwe kwenye extension ya net file, maana yake ni network file. Kwa hiyo ninachokifanya sasa, nafungua software ambayo inaitwa epacad. Na search tu epacad. Epacad ni hii hapa. Hii hapa naifungua. Ukifungua epacad sasa inafunguka. Funguka. Sorry, mbona haifunguki sasa? Epacad hii ishafunguka tayari. Kwa hiyo baada ya epacad kufunguka sasa inaonekana mfumo huu. Mimi ninachotakiwa nataka input drawing ya DXF ambaye epacad inaifanya nini, ipo compatible with. Kwa hiyo naingia open. Ukishaingia open, natafuta file langu nilisave kama try. File langu ni hili hapa, ambayo tayari ukija hapa epacad ipo compatible na only DXF file. Kwa hiyo nita select hiyo DXF file, nitaisave kama trial au nitaisave kama jina lolote kutegemea na mtandao. Hebu niseme kwa mfano nisave kama BSS. Haya. Tayari no, ndo tayari nalifungua hilo file langu sasa la ambalo nilisave kama trial ni hili hapa. Na select trial, nitasema open. File langu limefunguka tayari la DXF file ambalo lipo tayari, ambalo lina property, lina network hii hapa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa inatakiwa ni select layers. Kuna kitu kinaitwa layer selection, pipe layer selection. Nachokifanya na select layer hizi zote ambazo zipo hapa, ambazo ni tayari kipindi nafanya conversion hapa kwenye GIS, mliziona zile layer na select kwenye conversion tools hapa. Kwa hiyo kipindi sana nafanya hivyo, na maana na select control na select layer zote ambazo zipo huko, nabonyeza control na select ninachokitaka, lakini loop na select na select. Nikimaliza hapo unazisave kama vertex mode. Kwa hiyo nikishamaliza hapo sasa, ukishamaliza kuselect hizo neno zangu nazisave kama vertex, inakuwa kama vertex, then na select next, na select next.
Kwamba nakubaliana na hizo layer zote, nitasema next. Baada ya hapo itaniambia ni finish sasa. Tayari next, itasema finish. Kwa hiyo nikisha finish itaniambia ni save hii mtandao wangu kama nini, na usave kama B. Tayari nikisha save kama B, nasema save, lakini inajisave kama EPANET file INP ambayo nilisema. Kwa hiyo akasave kwa file hilo, nasema okay, nasema okay. Tayari ananiambia hapa file generation successful. Kwa hiyo tayari file langu lishakuwa generated. Likishakuwa file lako generated sasa, sorry, likishakuwa generated moja kwa moja unaweza kusema hapo launch. Hii alama hii ni alama ya EPANET. Kwa hiyo nitasema hapa launch. Kwa hiyo file langu linafunguka kama huu, na tayari sasa mtandao wangu ule ndio huu hapa umeshafunguka. Fanya hivi na zoom, nikija hapa. Kwa hiyo tayari hapa sasa nimeshaingiza mtandao wangu kwenye EPANET. Nimeshaingiza mtandao wangu kwenye EPANET. Kwa sasa hapo tayari kwa kufanya design. Kama nilivyosema, ukiangalia huku kwenye GIS tayari una description. Kwa hiyo cha msingi tu inakuwa wewe ni kuinput description according na huu mtandao. Kwa mfano point hii inaitwa ni source, tuseme kama ni source ambayo ni offtake, sehemu ambako maji yanatakiwa yachukuliwe. Kwa hiyo nikiwa naifahamu hiyo point, naingia kwenye EPANET yangu hii hapa, naifungua, natafuta hii point node hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kuselect hii node, una select hii hapa, inakuja unaipa jina lake kama unataka kule, kama ni source, kama ni junction, utairename hapo. Kwa hiyo unakuja kwa unabonyeza edit, utaipa jina lake ni nini, kama kule ambapo tunasema ni offtake 4 inch, offtake 4 inch, utaandika offtake 4 inch ambayo ni source sasa ya mtandao wako. Kwa ukimaliza utasema okay. Ukishapiga okay, nikikata tayari hii itakuwa tayari ina jina hilo. Tayari point hii inafahamika kwa jina la offtake point. Kwa hiyo huu ni utangulizi. Kwa hiyo tujiandae na tutorial ijayo kwa ajili ya anza kuendelea kuifahamu vizuri EPANET, na huo ndio utangulizi. Kwa hiyo niseme tu nashukuru kwa kushirikiana pamoja, asanteni sana.